Na mengine mengi ambayo yanahusiana na swala zima la kodi za ardhi. Hapa studio nimepata wageni kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambapo nimemwalika Bwana Dennis Masami. Huyu ni mkuu wa kitengo kutoka katika wizara hii na ameambatana na Bi Edith Ushiwa. Bi Edith Ushiwa, bila shaka nimetamka vizuri, Ushiwa. Huyu ni mthamini kutoka kitengo hiki cha kodi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Karibuni sana katika studio yetu asubuhi hii, tuzungumze na mtuambie.
Nakushukuru sana.
Kwanza tuanze moja kwa moja na mkuu wa kitengo Bwana Masami, kwa nini mnaanza hii leo na sio jana wala juzi?
Labda ndugu mtangazaji, sio kwamba tumeanza leo, zoezi hili linafanyika, lakini kwa maana ya kufanyika katika ukubwa na mapana haya na ni kwa sababu tu ya kufikisha elimu, lakini zoezi linafanyika kila mwaka, lakini nadhani sasa hivi litafanyika kwa ukubwa, kwa upana mkubwa zaidi.
Na unaposema na elimu, kwa sababu unapofanya zoezi sasa unaenda kule unawatoza faini wale ambao wamekiuka ama wamezidisha yale ule ujenzi ama wamejenga katika maeneo ambayo sio, ama walipewa kibali cha kujenga chumba kimoja na sebule, amejenga gorofa, ndio unaenda sasa hivi. Hasa elimu unaitoaje hapa?
Labda ndugu mtangazaji, niseme kwamba kila mmiliki wa kipande cha ardhi anapewa masharti ya uendelezaji na anaambiwa katika ardhi aliyomiliki anatakiwa kufanya nini. Kwa mfano, kama amepewa kiwanja kwa ajili ya makazi pekee, anatakiwa kujenga nyumba ya makazi. Kama amepewa kiwanja kwa ajili ya biashara, basi anatakiwa kujenga jengo la kibiashara. Lakini anapojenga jengo, kwa mfano jengo la biashara katika kiwanja cha makazi, anajua kabisa amevunja masharti ya uendelezaji. Kwa hiyo tunatoa elimu mara kwa mara, lakini sasa hivi tunawataarifu kwamba kufanya hivyo ni makosa na tunaendesha zoezi la utozaji wa faini kama njia mojawapo ya kurekebisha na kuzuia vitendo kama hivyo.
Bi Edith Ushiwa, wewe ni mthamini, walengwa hasa wa kwenye mkakati huu wa utozaji faini za ardhi ni akina nani?
Walengwa wakuu ambao tunawategemea kuwakuta katika mkakati huu ni wale ambao watakuwa wamekiuka masharti ya uendelezaji. Katika kumilikishwa ardhi unapewa masharti ya nini unatakiwa ufanye katika ardhi ile, kama ni makazi, makazi na biashara, hoteli, kiwanda, sehemu ya ibada au sehemu ya starehe. Sasa imekuwa ni kawaida watu kubadili matumizi bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo walengwa ni wale ambao wamefanya mabadiliko bila kufuata utaratibu.
Sasa mnapozungumzia kubadili malengo na tofauti na jinsi ambavyo ulivyopewa, katika jiji la Dar es Salaam tunaona baa, hoteli zipo katikati hata ya makazi, na sidhani kama kwenye katikati ya makazi kwenye mtaa kuna mtu katoa idhini kwamba ni mjenge pale baa, ama sababu ukiangalia jengo halitofautiana na jengo la pili yake. Mlikuwa wapi kipindi chote hicho na mpaka watu wakaendeleza namna hiyo, afu sasa hivi mnasema mnaenda kuwatoza faini?
Labda ndugu mtangazaji, tuseme zoezi la kuwatoza faini ni zoezi endelevu, na kwa kweli hatua zinachukuliwa kila mara, hatua zinachukuliwa na ndio maana hata sasa tunawaambia zoezi tunalifanya la kuchukua hatua. Lakini labda niseme kwa nini kuna baa kwenye makazi, kuna ni uendelezaji ambao mwingine unakiuka, na ili ujue kwamba mtu amekiuka lazima kitu kifanyike. Kwa hiyo unakuja kubaini kwamba kile kilichotengenezwa au kilichoendelezwa katika eneo husika kimekiuka matumizi. Kwa hiyo uharibifu lazima ufanyike ndio uweze kubaini kwamba hapa kuna uharibifu. Kwa hiyo tumebaini na tunatumia nafasi hii kuambia wananchi kwamba kama wamevunja masharti ya uendelezaji basi warekebishe, lakini wasiporekebisha, zoezi hili sasa la utozaji wa faini na kuwaelekeza nini cha kufanya, ikiwa pamoja na kuambia wavunje, waondoe yale maendelezo ambayo ni kero na ni adha kwa watumiaji wengine.
Unajua ninachojiuliza hapa, na naamini hata mtazamaji anaweza kuwa kujiuliza kwamba nchi nzima ukipita mahali, kwa mfano sasa hivi utakuta vituo vya mafuta viko kila mahali, ni vingi sana, yaani vinachipuka kama uyoga. Hizo kumbi za starehe ziko kila mahali, zinachipuka kila leo, eh? Sasa leo mnasema mnaenda kuwatoza faini, ni kuwatoza faini na kuambiwa wavunje. Hii hasara anaibeba nani? Yule mwananchi aliyejenga, wakati nyewe mlikuwa mnamwona hamkumwambia?
Labda niseme kidogo, ndugu mtangazaji. Kimsingi kwenye ardhi iliyopimwa na ambayo mmiliki anaimiliki imempa masharti ya uendelezaji. Kwa hiyo ameambiwa kwa nyaraka alizonazo. Kwa hiyo kitendo chochote alichokifanya kinyume na zile nyaraka zake za umiliki amefanya kwa maksudi. Kwa hiyo alivunja masharti ya uendelezaji kwa maksudi, akiwa anajua kabisa kwamba anavunja masharti. Lakini sio kweli kwamba baa zote au maeneo ya kumbi za starehe yote yamevunja masharti ya uendelezaji. Yapo yaliyo na vibali, yapo yasiyokuwa na vibali. Haswa lengo letu ni wale waliovunja masharti ya uendelezaji, wameanzisha baa kwenye makazi na hawana kibali hicho na hawakuzingatia mipango ya kina ya ubunifu wa mpango miji.
Unajua kinachokuja hapo na hata malalamiko mengi, hata tukiangalia kwenye zoezi la bomoa bomoa, ni kwamba wakati watu wanajenga mlikuwa mnaona anavunja masharti ndio, lakini mmeona amekaa pale miaka 10, 20, sasa hivi ndio mnamwambia atoe. Kwa nini sasa hivi?
Labda niseme zoezi la kuambia ni la kila siku. Wananchi wanaambiwa na wengine hawatekelezeki, wengine wanakaidi. Lakini tunasema elimu hizi zinatolewa kila mara, mamlaka husika, manispaa, halmashauri zinapita, zinaelekeza. Kwa hiyo inapofika hatua hii lazima uchukue hatua. Unaweza ukatoa elimu ukawaelimisha, lakini wananchi wakaendelea baadhi yao wasiheshimu zile sheria. Kwa hiyo hatua hii tunayochukua ni kuonyesha kwamba kama wananchi wamepewa elimu na sasa hawatekelezi, basi hamna namna nyingine, ni kutimiza sheria ili kuhakikisha kunakuwa na makazi endelevu na makazi yanayozingatia taratibu
Naam, tutimize sheria tuwe na makazi endelevu.
endelevu.
Sasa kwa mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza katika siku hizi za nyuma, mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba huko mbele tunakokwenda kunakuwa tena na mapungufu?
Zoezi hili litashirikisha halmashauri za miji na manispaa. Kwa hiyo wale watakaokuwa wamebainika kufanya maendelezo katika viwanja vyao tofauti na masharti ya uendelezaji, watakuwa taarifa zao zitakuwa katika halmashauri zao. Baada ya kulipa fine, watatakiwa aidha kuondoa maendelezo hayo au kufuata taratibu za kuomba kibali ili kuweza kupata kibali husika kwa ajili ya kufanya maendelezo hayo. Sio kila ambaye amevunja matumizi ataruhusiwa kuwa nayo just kwa sababu amelipa fine. Hapana. Zile halmashauri zitakuwa na taarifa na ufuatiliaji sasa utakuwa unafanyika kwa moja kwa moja katika halmashauri zile. Kwa hiyo kwa swali lako la kusema mapungufu yaliyotokea nyuma yatashughulikiwa vipi, yatakuwa yanasimamiwa sasa na halmashauri husika, kwa sababu zoezi halitafanywa na wizara peke yake.
Mnafanyaje asirudi?
Zoezi litahusisha halmashauri ambayo ndio usimamizi wa ardhi wa eneo lile. Sisi tunaenda pale kama wahamasishaji, lakini kikundi kazi kitahusisha watumishi wa wizara na halmashauri husika. Halmashauri husika wale ndio wenyeji wetu, na taarifa zote zitabaki pale kwa ajili ya ufuatiliaji. Kwa nia ni kwamba baada ya kuwa sasa tumewabainisha, ina maana itakuwa ni rahisi kesho kujua kwamba baadaye unapita tu utakuwa unajua sasa A na B ndio wadaiwa wangu, je, wamerekebisha au hapana? Inakuwa ni rahisi kwa halmashauri sasa kufuatilia.
Na bila shaka huko mbeleni tutakiwa hatuoni tena mtu ambaye amejenga katika eneo ambalo silo, kwa sababu tayari mtakuwa mmeshamfuata na kumweleza na kusimamia inavyotakiwa.
Bila shaka,
Naam, kwa kitengo.
Ndio nia ya
bila shaka.
No.
Mimi nadhani kwa kufanya hivi sasa, kwanza wale wamiliki ambao wataondoa majengo yao nadhani watajifunza na wananchi wengine pia watajifunza kupitia zoezi hili kwamba jirani yetu aliweka maduka au alijenga baa, lakini hiyo baa imeondolewa. Kwa hiyo amepoteza nguvu zake kwa amewekeza, lakini hakuwekeza vizuri, hakufata kanuni na taratibu. Kwa hiyo kwa kupitia hii nafikiri wananchi wengi watajifunza na